Ni siku njema sana leo msikilizaji, tarehe ya 17 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Nikukaribishe sana popote pale unaponisikiliza. Karibu na niseme asante. Asante kwa kutenga muda wako na kunisikiliza. Sijui unanisikiliza ukiwa wapi kwa sasa hivi, lakini popote pale ulipo niseme inakushukuru sana, nathamini sana ushirika wako. Leo ni siku nzuri, siku ya Jumatatu, na nikukaribishe katika mkasa wetu mpya ambao tumekuandalia, mikasa ya mwanzo kabisa kwa mwaka 2025. Na hii ni mikasa ambayo imebeba mafundisho makubwa sana kuhusu maisha. Karibu tumsikilize mwanadada ambaye hakika ana mengi ambayo ameshia pamoja nasi, anaitwa Fahima. Ndiyo, karibu na tumsikie katika mengi anasema nasi. Haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayowasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Mimi Veronica Frenki huambatana pamoja na wewe siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Ndiyo, leo tunaanza mkasa mpya. Hii ni simulizi ya kugusa sana. Popote ulipo, wewe ni mama, natamani sana usikilize simulizi hii. Popote ulipo, wewe ni baba pia, natamani usikilize simulizi hii. Inawezekana bado hujafika kuwa baba au kuwa mama, ni binti, ni kijana, karibu pia usikilize mkasa huu. Kuna mahali una nafasi, unaitwa bibi, unaitwa babu, karibu usikilize mkasa huu. Natamani kila mtu asikilize mkasa huu, na nitakuwa na furaha kama utashare mkasa huu na ndugu jamaa na marafiki wote tukasikiliza. Haya mengi ambayo ndugu zetu wanatueleza ni mambo ambayo yamewatokea kwenye maisha yao, na hawa ni ndugu zetu, wapo kwenye jamii ambayo na sisi tunaishi. Kama wao yamewatokea, huenda hata na sisi yanaweza yakatutokea siku moja. Yanapotutokea tunatakiwa tufanye nini? Na je, tunawezaje tukayazuia yale ambayo ni mabaya yasitokee kwetu kabisa? Karibu sana tumsikilize Fahima leo akiwa anashare nasi katika safari yake ya maisha. Fahima anasema, ninaeleza haya mimi maisha nimeyapitia katika safari yangu. Naomba nianze kueleza haya angali bado nikiwa bado binti mdogo. Fahima anasema, kwenye familia yetu tumezaliwa watoto watatu. Tunaye kaka yetu wa kwanza, anayefuata ni dada yetu, na mimi naitwa Fahima. Mimi ni mtoto wa tatu kuzaliwa. Tunaye baba yetu mzuri sana na tunaye mama yetu mzuri sana, wanatulea vyema sana. Baba pamoja na mama wao ni watu ambao wanatupambania sana katika maisha. Baba ni mwajiriwa wa serikalini, lakini mama ni mama ambaye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo ni watu ambao wanapambana sana kutafuta maisha bora kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya kusoma kwenye shule nzuri, kuishi kwenye maisha mazuri pia, na maana makazi ya kuishi na mahitaji mbalimbali sisi kama watoto. Na niseme ninajivunia sana wazazi wangu kwa sababu chochote nilichokuwa nikikihitaji walinipa. Tunaye kaka yetu ambaye ndo kiongozi wetu, tunaona hatua zake za kielimu. Kakaangu tangu anaanza mwanzo wa elimu yake, naambiwa alianza kusoma kwenye shule nzuri za gharama kubwa, na hata mimi sasa nimeanza masomo, namuona kakaangu naye akiwa akiendelea kusoma kwenye shule za gharama. Kwa sisi wote tunasoma kwenye shule ambazo ni za gharama, na hii inawafanya wazazi wetu wapambane kila siku kwa sababu tunasoma kwenye shule za gharama, na inapofika msimu wa ada lazima ada ilipwe. Kama nilivyoeleza, mamangu ni mfanyabiashara, kwa hiyo mara nyingi anatoka anaenda kwenye business zake, na anaweza akakaa hata wiki, hata wakati mwingine hata wiki, na akaja akarudi nyumbani tukaungana pamoja. Haya ni maisha ambayo tumeshazoea. Mara nyingi hapa nyumbani tunaishi na wasaidizi wa kazi za ndani. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahima. Fahima anasema mimi nimepata ufahamu hapa nyumbani nikihesabu wasichana ambao wamekuja kufanya kazi ni wengi. Ni wengi. Naomba nizungumze wachache wa wale wasichana ambao walikuja kuishi pamoja nasi. Fahima anasema Namkumbuka msichana mmoja alikuwa anaitwa Pendo. Pendo yeye alitoka mkoani Iringa na ni mama aliunganishiwa na mtu huyo msichana. Kwa hiyo alituma nauli na akaja hapa nyumbani, na mama alimuelekeza majukumu anayopaswa kufanya, na tukawa tunaishi hapa pamoja na huyo Pendo. Kipindi hiki ambacho tunaishi na huyo Pendo, dadangu ambaye yeye ni wa pili kuzaliwa na yeye alikuwa anasoma hapa, yani wote tunaenda shule na kurudi. Kwa hiyo tuko mimi pamoja na dada. Pendo alikuwa dada mzuri sana, alitujali sana, alituhudumia kwa kila tulichokuwa tunahitaji na alitufundisha mambo mema sana Pendo. Lakini ilifika msimu Pendo alisema anaenda nyumbani kwao kwa sababu amehitajika kurudi nyumbani, na aliahidi kwamba atarudi, lakini Pendo alivyoenda hakurudi tena. Kiukweli tulimisi sana Pendo kwa sababu aliishi na sisi kwa upendo sana. Lakini lazima tupate dada mwingine. Tukapata tena dada mwingine. Nazungumza wadada wachache ambao wameishi na sisi, lakini nikisema nikutajie wote ni wengi sana. Ni wengi ambao wanakuja na kuondoka. Hatujapata wale watu ambao wanakaa muda mrefu, hatujapata. Unakuta labda miaka miwili mitatu mtu ameondoka, tunapata mwingine. Mwingine utasikia ameenda kuolewa na vitu kama hivyo. Tulipata dada mwingine. Fahima anasema huyu alikuja, yeye alikuwa mkali sana. Yaani anatufokea sana. Unaweza ukarudi shuleni umechoka, labda unataka upumzike angalau kidogo ndo uende ukabadilishe uniform. Yeye hataki. Anataka ukifika moja kwa moja ukabadilishe uniform, yani anachokitaka ndicho anachotaka kitekelezwe. Lakini hakuishia hapo. Yeye alikuwa pia akikasirika anaweza akakupiga hata vibao. Sasa dadangu mimi hapendi kupelekeshwa. Hayo mambo hapendi kabisa. Kwa hiyo ikawa ni ugomvi, ugomvi kila siku pale nyumbani, ugomvi. Na hatimaye mama ilibidi amuondoe na tukaletewa dada mwingine. Dada tofauti tofauti tunaletewa nyumbani, na kwa sababu hatuwezi kukaa bila dada, yani maisha ambayo tunaishi hapa nyumbani lazima tupate mtu wa kutusaidia kazi. Mimi nasoma, dada anasoma, kaka anasoma, japo kaka yeye mara nyingi alikuwa anasoma boarding. Kwa hiyo akirudi na yeye tunaungana naye hapa na maisha yanazidi kusonga mbele. Fahima anasema nikiwa nipo darasa la 6. Fahima anasema tulipata ugeni wa dada. Huyu dada anaitwa Roda. Huyu ni dada ambaye amekuja hapa kufanya kazi, na kwa maelezo mama anasema alituma nauli, ametoka huko kwao kijijini, amekuja hapa moja kwa moja kwa ajili ya kufanya kazi. Tumeshapokea wadada wengi sana. Sisi waga tukija tunamwangalia tu mwelekeo wake, huyo yupoje, je, ana upendo, tutamjua tu mapema sana. Mkorofi, mkali, tutamjua tu mapema sana kwa sababu tushakuwa na wadada wengi. Kwa sisi tukawa tunamwangalia Roda kwa ukaribu sana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahim, leo ikiwa ni Fahima, leo ikiwa ni siku ya kwanza tumeanza mkasa huu, nami nikukaribishe sana wakati tunaanza, ili upate nafasi ya kuelewa huu mwanzo wa simulizi hii ambayo tunakuletea katika msimu huu. Ndiyo, Fahima anaendelea kutueleza haya zaidi. Fahima anasema huyu ni dada mpya ambaye amekuja kwetu na tunazidi kumtazama. Basi huyu alikuwa ni dada mpole, sio mwongeaji sana, ila ni dada ambaye anapenda kufanya kazi sana. Sisi hapa nilipofika mimi nilishaelekezwa kujifulia baadhi ya nguo zangu. Sasa mimi ni mdada nakuwa darasa la 6, ina maana naenda darasa la 7. Kuna vitu ambavyo na mimi naelekezwa kama msichana, kama binti nianze kuvifanya mwenyewe. Lakini alikuwa akiona kwa mfano nafua, lete na kufulia, lete na kufulia, namwambia hapana, hizi hapa mama hapendi kabisa mtu yoyote anifulie, hata usijali. Basi ananiforce, anaweza akanifulia, au akaona nimeweka nguo zangu ambazo napaswa kujifulia mimi mwenyewe, nikakuta amenifulia. Anazungumza na mimi vizuri sana.
Akawa anaonyesha upendo mkubwa sana kwangu. Sasa na sisi tulivyojifunza, dada akiwa ana upendo na sisi tunamuonyesha upendo. Akiwa mkali tunakuwa tunamuogopa kwamba huyu mbona ni mkali. Na zaidi pia mama amekuwa akisema, nyinyi ndio wakati mwingine mnasababisha wadada wasikae humo ndani. Kila kitu mnamwachia dada anafanya. Kila kitu mnamwachia hivi. Mnadhani wewe ni punda, yeye achoke? Kwa sababu mama pia alikuwa na ukali. Yaani mama alikuwa na ukali. Yani ni mtu ambaye anakasirika haraka sana. Kwa hiyo anasema, nakwambia huyu unayemleta safari hii, mkimfanyia songo mbingo huyu akiondoka, nakwambia mtabaki nyinyi mfanye kazi. Hakuna kila siku mimi tu niwe ni mtu wa kuhangaika na wasichana, nahangaika na wasichana. Mnakuja hapa tu mnawakwaza, mnawakwaza, wanaondoka. Kila siku tu nakuwa natuma hela tu, aje msichana huyu, aje msichana huyu. Mnakuja mnamfanyia vituko, binti watu anachukia, anaamua kuondoka. Na hayo ni malalamiko ambayo pia mama amekuwa akisema kwamba wakati mwingine sisi ndio source ya hawa wasichana kuondoka, kwa sababu tunaongea maneno ambayo sio mazuri. Wakati mwingine tunamwachia kila kazi afanye yeye, tunakula tunaacha hapo sahani, hatufanyi chochote. Lakini mimi sikuwa hivyo. Sema dada yeye alikuwa ana ukorofi, anaweza akajibizana na dada, yani hivyo. Kwa hiyo unakuta mwingine anakasirika, huyu mwanao, huyu mwanao, huyu mwanao, wanaondoka. Kwa hiyo mama akasema, yani niwaambie, mmepata binti mzuri kama huyu, anakaa anafanya vizuri kazi, mkianza kumsumbua safari hii mtafanya kazi wenyewe. Haya ni maneno anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahima. Karibu usikilize mkasa wa Fahima. Mzuri sana. Huu unaenda kugusa jamii yetu, kina mama, kina baba na sisi sote kama jamii tuna nafasi ya kujifunza katika msimu huu mambo haya ya kipekee kabisa. Nikupeleke mapumziko kwa dakika chache msikilizaji, nami nikirejea tutasogea mbele zaidi. Kumbuka leo ndio siku ya kwanza tunaanza mkasa wa ndugu yetu anaitwa Fahima. Yes.
TikTok Capital E EFM.
103.7 Arusha.
Ripoti ya leo, ripoti ya leo. Ripoti ya leo, ripoti ya leo.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Muziki unaongea. EFM 103.3 Mbeya. Ripoti ya leo, ripoti ya leo. Ripoti ya leo, ripoti ya leo.
Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Fahima. Fahima anasema dada Roda. Huyu ni dada ambaye amekuja kwa upendo wa dhati kweli kweli, hakika ana upendo sana. Basi tunaishi hapa na kama navyokueleza, mtu akija na upendo na sisi tunayemwonyesha upendo. Naenda shule narudi na mkuta dada Roda hapa, anatupokea vizuri, anahakikisha tumekula, anahakikisha unapata muda wako, anakukumbusha kuhusu kufanya homework yako. Yani kwa kweli nikampenda sana dada Roda. Sasa mimi niko darasa la 6, ndo dada Roda alikuwa amekuja hapa nyumbani na tukawa tumeanza kuishi naye. Nilivyoingia darasa la 7 mwanzoni, Fahima anasema nilipoingia darasa la saba mwanzoni, yani mwanzoni tu mwa darasa la saba, dadangu yeye alienda boarding. Kwa hiyo hapa nyumbani nikawa nimbaki mimi na baba, mama na dada Roda. Na mama akisafiri, ina maana mara nyingi nabaki mimi pamoja na dada. Baba ni mtu ambaye yuko busy sana na kazi. Anaweza akarudi usiku akaondoka asubuhi. Kuna muda mimi baba hata simuoni. Enye anakuja usiku, asubuhi anaondoka mapema. Au tunaweza tukakutana juu kwa juu tu, haya haya mwanangu, haya sawa kabisa, kila kitu kiko sawa, ndio kila kitu kiko sawa. Kwa maagizo mengi anaachiwa dada. Nakumbuka siku moja huyu dada aliniambia, Fahima, umekuwa mdogo wangu mzuri sana, unajua nakupenda. Nikamwambia ndio dada, najua na nimefurahi sasa hivi nimepata dada mzuri. Akaniambia kwani kuna dada wengine ulikuwa unawapata sio wazuri? Nikamwambia kuna wengine ni wakorofi basi tu yani. Akasema mimi ni dada mzuri, mimi sio dada mbaya. Basi tunacheka. Akaniambia kuna kitu nitakwambia, lakini itakuwa siri yako. Nikamwambia sawa dada, niambie sasa hivi. Akaniambia hapana, nitakwambia usiku. Sasa mimi nalala na dada, nalala na dada Roda, na toka amekuja tunalalaga pamoja. Kwa hiyo akaniambia ataniambia usiku. Kwa hiyo usiku ulipofika, hata mimi nikawa nimesahau, kwa sikumkumbusha, yeye ndo alinikumbusha. Akaniambia, Fahima, mbona hujanikumbusha nikwambie kitu? Nikamwambia ndio dada, uliniambia kuna kitu nataka kuniambia, niambie. Akaniambia niahidi kwamba hutamwambia mtu yoyote hiki kitu. Nikamwambia sitamwambia mtu yoyote. Akaniambia mimi nataka nikuelekeze vitu utafurahia. Nikamwambia vitu gani? Niahidi kama hutamwambia mtu. Nikamwambia sitamwambia mtu yoyote. Sasa atamwambia nani? Hata marafiki zako shule usiwaambie. Nikaambia siwezi kuambia. Akaniambia kule shuleni kwenu hakuna mwanaume ameshawahi kukuambia nakupenda? Nikamwambia shuleni kwetu tuna marafiki. Nikawataja marafiki hata ambao ni wa kiume, nikawataja. Akasema ehe, anakuambiaje? Anakuambiaje? Yani akikupenda afu anakuambiaje? Na nikamwambia ananiambia tu kwamba ananipenda, sisi ni marafiki. Akasema simaanishi hivyo, mimi simaanishi hivyo, namaanisha una mpenzi shuleni, kuna mpenzi anakuambia nakupenda, anakununulia zawadi. Nikamwambia hapana, hapana. Akasema yani nyinyi watoto wa kishua, kwa hiyo hivi vitu nakwambia hata uelewi. Nikamwambia vitu gani? Akasema ni vitu vizuri, alafu ukivijua utafurahia. Nikamwambia sasa si ndio niambie vitu gani? Niambie. Akaniambia kesho nitakuonyesha, nitakufundisha. Nikamwambia utanifundisha nini? Si ndio unyamaze ufunge mdomo wako? Wewe si unaniamini mimi dadako? Nikamwambia ndio. Akasema ndio kila kitu tutakuelekeza. Nikamwambia sawa. Akaniambia shh, lakini nyamaza, usimwambie mtu yoyote. Nikamwambia sawa. Fahima anasema tulilala palipambazuka, ikawa ni siku nyingine na pilika pilika za shule. Nilienda zangu shule, nikarudi, sikufikiria chochote katika yale aliyoniambia, yani kwamba niliweka kichwani, sikuwaza chochote. Nimerudi nyumbani siku ile, siku nimerudi sasa nyumbani, akaniambia Fahima, leo ndio ile siku yetu, nataka nikuelekeze vitu.
Nikamwambia sawa, usiku ni siri yako mimi na wewe, yani hii ni siri yetu mimi na wewe. Nikamwambia sawa. Nakumbuka iliingia usiku. Hapo tumeshaoga, tumevaa nguo za kulalia, na siku hiyo mama hakuwepo, alikuwepo baba. Kwa hiyo mpaka kwa mfano tunaenda kulala, baba alikuwa amesharudi na yeye. Kwa hiyo na yeye akawa amelala, ameenda chumbani kwake kulala. Kwa hiyo hapa chumbani tuko mimi pamoja na dada Roda. Dada Roda akaniambia hivi, sasa nataka nikufundishe kitu. Nikamwambia sawa. Sawa dada, kumbuka kunyamaza. Nikamwambia sawa, sitamwambia mtu yoyote. Akaniambia kuna mtu anakuja. Nikamwambia mtu? Anakuja huyo mtu, alafu ndio tutakuelekeza pamoja. Nikamwambia anakuja wapi hapa nyumbani? Atakujaje? Na ni nani? Akasema ndio maana nakwambia kila kitu utakijua hapa. Fahima anasema kweli nilimuona dada akichukua simu yake akiongea na mtu, na akaniambia nyamaza. Dada alienda mlango wa jikoni, alifungua mlango. Alipofungua mlango nikaona mlango unafungwa, yani umefunguliwa, umefungwa, maana alikuwa ananiambia tulia hapa hapa chumbani. Fahima anasema dada alipopokea huyo mgeni, mlango ulifungwa, nikaona dada anaingia anatangulia, lakini nyuma yake nilimuona yuko na mkaka. Mkaka mdogo mdogo, yani sio mkubwa, na yeye ni mvulana, ila mimi ni mdogo kwao. Mimi nilishtuka sana kwa sababu yani hapa nyumbani kwetu mwanaume kuingia kama hivi, yani mwanaume anaingiaje hapa? Nikamwambia dada, baba akiona. Akasema shh, anaonaje? Ndio maana nimemleta usiku. Ndio maana mimi nilikwambia kama hutaki nisikwambie ni bora unyamaze. Hakuna baba yako kuona, hakuna mtu atajua, hii ni siri yangu kati ya mimi na wewe. Mimi nikaogopa huyu mtu mimi simjui, unajua. Na ni vijana, inaonekana ni vijana wa huko labda mitaani, yani ninavyomuona. Akaniambia haya, leo utaangalia tu, unaona, alafu kesho utaanza kujifunza. Nikamwambia dada, nini? Nini? Mimi sitaki kujifunza nini dada? Akaniambia wewe uliniambiaje? Si uliniambia unapenda kujifunza? Nikamwambia dada, kupenda kujifunza nini ndio kupenda kujifunza, mimi niwaangalie nyinyi mnafanya nini. Yule dada akatoa ile nguo, tunavaa nguo za kulalia. Kwa hiyo akafungua nguo yake juu ya kulalia, akabaki na nguo ya ndani ambayo tunasema ni bra, akatoa na ya chini. Huyo kijana akiwa yuko tu pembeni anatabasamu, hapa ni nyumbani kwetu, hapa ni nyumbani kwetu. Huyu dada Roda amekuja kutusaidia kazi nyumbani. Huyu ni mwanaume, sijui kamtolea wapi mpaka kumuingiza humu ndani. Na je, ni leo tu ndo anamuingiza? Mimi sijai kuona kitu kama hiki. Hapa ananiambia dada Roda, shh, nyamaza, nyamaza. Nikanyamaza. Akatoa nguo zake zote, akabaki akiwa mtupu. Fahima anasema dada Roda akaniambia, leo wewe angalia na nitakufundisha kila kitu na utapenda, utafurahia. Akiwa ananiambia hapa akiwa yuko mtupu, mimi naogopa, yani nikapatwa na hofu.
Nikapatwa na hofu sana. Akamwambia yule kijana, usichelewe, toa nguo, toa, unachelewa nini na wewe? Yule kijana akatoa nguo zake akazitupa huko, naye akabaki mtupu. Akaniambia, haya, kaa hapo. Hapa chumbani tulikuwa na kiti. Kwa hiyo mimi akaniambia kaa hapo kwenye kiti. Shh, nyamaza. Hapo alikuwa ameshafunga mlango wa kule chumbani kwetu, yuko na funguo. Sasa mimi hapa nikaona siwezi kunyamaza. Kwa nini nyamaze? Yani hivi kwa mfano, yani ni nini naweza nikasema natazama hapa? Mimi katika maadili ambayo tumelelewa, sisi hatujalelewa hivyo. Hatujalelewa hivyo kabisa. Ratiba zetu ni kwenda shule kurudi nyumbani, ni shule kurudi nyumbani, na tunachukuliwa na gari tunaenda shule tunarudi nyumbani. Na marafiki hata niliokuwa nao ni marafiki ambao hadi familia wanajua huko shuleni, na sina marafiki wengi. Hiki kitu nikaona ni kitu kigeni kwangu na sio kitu kizuri. Kwa hiyo nikataka ni shout. Yani ile nikawa namwambia, maana sasa wakaanza kusogeleana. Ina maana hapa dada nataka niangalie vile ambavyo watu wanaosema wanapendana, kwamba una boyfriend, una mtu anakuambia anakupenda, kwa hiyo mnaishia tu kusema anakupenda. Kwa hiyo sasa nione jinsi ambavyo kati ya kijana wa kiume na wa kike wakisema wanapendana, vitu gani vya ziada ambavyo vinapaswa kufanyika. Kwa hiyo ile mimi namwambia dada, dada, lakini hivyo dada sio vizuri, dada Roda sio vizuri. Ile nasema mimi ni bora nimwambie baba, ile nataka ile nimwambie baba. Yani ni mkono wa dada Roda ulikuja ulinipiga kwenye mdomo pa, ukanifumbisha mdomo. Yule kijana akasema, si nilikwambia wewe? Nilikwambia tutaleta mabalaa hapa. Mimi nilikwambia. Yule kijana anamwambia. Dada Roda akasema hii kazi niachie mimi. Unasikia? Lete kanga hapo. Alichukua kanga wakanifunga hapa kwenye mdomo, yani wakaishindilia hii kanga kwenye mdomo, sio unanielewa, ni kufunga hivi nyuma afu wamekubana, yani huwezi kutoa sauti. Wakaniweka hapo, sio tu kuniweka nimekaa kwenye kiti, wakanifunga miguu, wakanifunga mikono, wakanifunga. Kwa hiyo niko hapo nitazame, na dada Roda anasema utatazama, utake usitake utatazama. Dada Roda anasema, Fahima anasema dada Roda pamoja na yule kijana walishiriki mahusiano mwanzo mpaka mwisho, mimi nikiwa natazama. Mwanzo mpaka mwisho, mimi nikiwa natazama. Yule kijana akasema, da, hii kumbe nimekuelewa, hii hapa tamu sana. Hii nimeelewa. Raha sana bwana, nimekuelewa. Mimi sikuwa unajua unamaanisha nini. Yaani ukiwa una perform hivi, afu kuna mtu mnaona anawatazama, kama inaleta testi fulani hivi. Yule kijana inaonekana amefurahia. Mimi unajua nashangaa sana. Yule Roda, yani dada Roda akamwambia huyu kijana, akamwambia dada Roda, lakini huyu atakuletea shida. Akaambia niachie mimi. Inama hapo uvunguni. Inama uvunguni. Yule kijana akatoka yani na kisu kikubwa. Yani sio hivi visu vya kutumia hivi kupikia nyumbani kwamba kisu tunakatia nyanya. Yani ni kisu kikubwa kimeng'aa. Akasema mfungue. Mfungue. Akaniambia, Fahima, siku utakaponyanyua kinywa chako kusema, nitakuua wewe, babako na mamako wote, nitawaua. Fahima anasema, nikamwambia sitasema, sitasema, nyamaza na unyamaze mpaka kufa. Nikamwambia sitasema. Yule kijana alienda kufunguliwa mlango, mimi Niko huku, akaniambia haya, njoo ulale, njoo ulale mdogo wangu. Vitu vingine vigumu mwanzoni, lakini hujapenda chochote. Nikanaambia staki, staki. Yani nikapatwa na uoga ile mtu kunitishia kisu. Yani haya maisha mimi sijaishi. Natamani unielewe na kueleza maisha ambayo nimeishi kwenye familia yetu. Sio familia watu wengi, sijui tunajichanganya, hatuna mambo mengi. Na kuna vitu tunaruhusiwa kuangalia, kuna vitu vingine hatutakiwi kuangalia, tuna vitu tunajua hivi sio vizuri, hautakiwi kufanya. Tunajua, tuna shule tunafundishwa, lakini sio watu ambao tunajichanganya. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahima. Leo siku njema msikilizaji, tumeanza mkasa huu, karibu usikie haya ambayo ndugu yetu anaitwa Fahima akishia pamoja nasi katika siku njema ya leo. Leo ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ndo tumeanza mkasa huu. Fahima anasema basi sikupata usingizi mpaka panapambazuka. Dada Roda aliniambia, Fahima, niambie kitu. Ni kweli hujapenda chochote jana? Umeangalia hujapenda chochote? Pole, nimekuumiza. Najua sikuwa na namna, kwa sababu najua uliogopa kuona yule sio stranger. Unanielewa? Ni mtu tu. Na ukitaka hata nimwambie kesho aje, kama hutaki hata kuja tena. Kama hutaki hata kuja tena. Lakini unakumbuka nilivyokuambia? Usifanyaje? Usimwambie mtu. Fahima anatueleza haya katika safari yake ya maisha. Twende mapumziko dakika chache msikilizaji, na tunarejea hapa.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Muziki unaongea. EFM 103.3 Mbeya. TikTok Capital E. EFM 103.3 Mbeya. EFM 103.3 Mbeya.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Muziki unaongea.
Yes, leo ni siku njema msikilizaji, siku ambayo tumeanza mkasa wetu mzuri wa mpendo wetu anaitwa Fahima, akiwa anatujuza haya mengi katika safari yake ya maisha. Fahima anatueleza haya zaidi. Fahima anasema basi hii siku ilikuwa kwangu ngumu sana. Nakumbuka kwa sababu siku hii panapopambazuka ilikuwa sio siku ya kwenda shule, haikuwa siku ya kwenda shule nakumbuka. Fahima anasema baba yeye mapema sana aliamka na kwenda kwenye mihangaiko yake, tukawa tumebaki na dada Roda, mimi na dada Roda. Fahima anasema dada Roda aliniona mimi nikiwa nimekuwa mnyonge, yani nimepata unyonge ghafla, nimekuwa na hofu. Akaniambia, mbona unakuwa na hofu? Kwa hiyo nataka watu wakikuuliza kwa nini una hofu useme kwamba dada anaingizaga mwanaume ndani. Si ndio unachotaka kufanya? Si ndio? Akati ananiangalia hivyo, ananikodolea macho, yani anatoa macho yake sana. Sina kuuliza. Hapo anapaza sauti yake. Ninaogopa. Kwani huyo ni dada Roda wa siku zote? Mbona ananifokea? Mbona ananikaripia hivi? Nikawa namwambia hapana dada, hapana, hapana nini? Hapana nini? Hapana nini? Kwa nini unakuwa mnyonge? Unataka uulizwe kwa nini umekuwa mnyonge ili ujielezee, si ndio? Si ndio?
Akiniambia hivyo huko ananisogelea, hujanijua, hujanijua, nikwambie mikono yangu ina kiu na damu, mikono yangu ina kiu na damu. Ananiambia hivyo, siku ukiongea nitakunyonga. Sasa mimi nikazidi kuwa na hofu, nikazidi kuwa na hofu. Fahima anasema anavyozidi kuniambia ndo anazidi kuniogopesha. Nakumbuka ilifika jioni kwenye majira ya saa 12, dada Roda inaonekana kuna mtu alikuwa amemwagiza kitu, kwa sababu alienda kukifuata nje. Akaja akasema hivi, Fahima, Mr. Ni, nina kiu na damu, nina kiu na damu, unanielewa? Nataka ninywe damu mbichi, nataka ninywe damu mbichi. Nikamwambia dada, unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Si unaona unaona nimeenda kununua ili nipate damu. Sasa alikuwa ambeba mfuko ambao sioni sasa hicho alichobeba ndani, lakini inaonekana kulikuwa na kitu. Akaanza kufungua, nikasikia sauti ya kuku. Unajua kakuku kama kanalalamika kakuku. Akamtoa, ni kuku. Ni kuku alikuwa amefungwa kamba. Akasema, Fahima, siku utakayozungumza tu, utakayotamka tu, nyinyi nyote, wewe babako mamako, nitawafanya hivi. Fahima anasema nikiwa ninamuona dada Roda alichukua huyu kuku, alimshika kichwa, akamshika hivi kama na vile mabawa ya kuku. Yaani kuna namna alikuwa ameshika kichwa na yale mabawa. Alafu akachukua mdomo wake akaenda kwenye shingo ya ile kuku. Jamani, niliogopa, niliogopa, niliogopa. Mimi sijawahi kuona kitu kama hiki, sijawahi. Najua kuku anachinjwa na anachinjwa kwa utaratibu. Najua kuku akishachinjwa anachinjwa, jamani, kuku anachinjwa kwa kutumia kisu. Dada Roda yeye alimng'ata kuku, akamnyonya damu kuku. Si unajua kuku ukimchinja kama anakuwa anatoka damu. Yeye sasa ananyonya ile damu ya kuku. Akanyonya, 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 anasema huko ananiambia ona, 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 anacheka, ona, ona, ona Fahima, ona, ona Fahima, ona Fahima, ona. Alafu akachukua ile kuku akamtupa kule. Nikasema Mungu wangu, ni nini hiki naona mbele yangu? Nikamwambia Daruda, akaniambia shh, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Utakapoongea ndio hivi nitaichinja shingo yako. Sijui unanielewa? Nikasema sitamwambia yoyote, sitamwambia yoyote, sitamwambia yoyote, na kuahidi sitamwambia yoyote. Siku utakapomsimulia rafiki yako yoyote, nikasikia ukija hapa utakuta shingo ya baba yako nimeikata. Niko hapana, sitamwambia yoyote, sitamwambia yoyote dada Roda, sitamwambia yoyote. Ukimwambia yeyote huko shuleni, mwalimu wako, dada yako akirudi kutoka shule utakuta nimemkata kichwa chake na nimemnyonya damu kama huyu. Nikamwambia sitamwambia mtu yoyote, sitamwambia mtu yoyote. Akaniambia akalete ile kuku, kamlete ile kuku. Ninaogopa kuku, ninaogopa kuku. Tena huyu ambaye yani kalaluliwa kishingo, yani amelaluliwa hivi kuku, katupwa hivi. Yani nikaambia Daruda, nisamee, nisamee, sitafanya chochote, sitafanya. Lete huyo kuku. Mbona nilienda kuleta yule kuku, ninatetemeka. Akaniambia amweke kwenye mfuko. Haya, safisha, safisha, safisha hapa, safisha hapa. Nikaambia sawa, nikaambia sawa. Nimesemaje? Nikaambia umeniambia ninyamaze, nisimwambie mtu yoyote yule. Nimesemaje? Nisimwambie mtu yoyote yule. Shuleni nisimwambie mtu yoyote, nyumbani nisimwambie mtu yoyote. Nimesemaje? Nisimwambie mtu yoyote yule. Sawa. Nenda ndani. Niliogopa. Hapa nyumbani Tuko mimi na dada Roda peke yetu. Sasa nimepatwa na hofu isiyokuwa ya kawaida. Usiku dada Roda akaniambia, lala mapema, lala mapema, usije ukasikia babako amerudi ukatoa miguu yako huko chumbani. Nitamwambia alikuwa anajisomea, amechoka, amekula, amelala. Nikamwambia sawa sawa dada Roda, kwani hata na usingizi? Sina usingizi, sina hata usingizi mimi, lakini nimejengwa kwenye hofu. Yani sijawahi kuwa na hofu kama hii. Nimeishi maisha hapa, wanakuja wadada wengi, wanakuja kutusaidia kazi, sijawahi kupata hofu kama hii, hofu isiyokuwa ya kawaida ndo sasa hivi najisikia. Na kweli nilisikia baba anarudi, na akauliza, nikasikia baba anamuuliza dada Roda, akasema leo alikuwa anajisomea, yani amesoma muda mrefu sana. Akasema binti yangu jamani, anapambana, anapambana sana, leo amesoma sana. Basi akapata chakula akaoga, akaniambia dada anapumzika. Nikamwambia pumzika. Ndo nasikia dada anamwambia hivyo baba. Kwa ina maana baba akawa tu na amani, akaendelea na ratiba zake. Hapo mama alikuwa hayupo, mama yuko safari kwenye biashara. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Fahima katika siku njema ya leo. Leo tukiwa tumeanza mkasa wa Fahima. Fahima anasema usiku ule tukalala na dada, akaniambia sasa unaogopa nini? Usiogope ukiwa na mimi. Mimi si ni rafiki yako. Mimi si ni rafiki yako wewe. Naambia ndio dada Roda, ndio dada Roda. Haya, lala. Lala. Basi pamepambazuka asubuhi. Hii sasa tumepambazuka siku nyingine. Hii tena sio siku ya shule tena. Meamka tukakutana na baba. Baba hata akaniambia unaumwa? Nikamwambia hapana baba, niko tu sawa. Uko sawa? Mbona kama nakuona kama hauko sawa? Nikamwambia hamna baba, labda uchovu. Akasema mwanangu, najua unatakiwa ujisomee sana, lakini usiji overdose, sawa? Pata muda pumzika. Unanielewa mwanangu? Nikamwambia ndio baba. Haya. Basi mimi hapa na mizunguko kidogo leo, nitawahi tu kurudi. Nikamwambia sawa baba. Uko sawa? Nikamwambia ndio baba, niko sawa baba. Nikamsindikiza lakini siko sawa. Dada Roda akaniambia safi. Naona safi. Nimekwambiaje? Safi. Alikuwa anapenda kurudia maneno yani mara nyingi nyingi. Nimesemaje? Nimesemaje? Nimekwambiaje? Anataka urudie ile sentensi ambayo wewe umeisema. Na anavyoongea na mimi, akija kuongea na baba, akiongea na mama ni tofauti. Yani ni watu wengine tofauti. Na mimi ndivyo alivyokuwa anaongea na mimi mwanzo. Wakati dada Roda alipokuja alikuwa anaongea na mimi kama anavyoongea na mama, kama anavyoongea na baba. Lakini sasa hivi mimi anaongea sauti nyingine kabisa. Wewe Fahima, njoo hapa, njoo hapa. Yani muda wote tu lazima aniambie sauti yani ya kunitisha, ya kuniogopea, we njoo. Haya anatueleza Fahima. Fahima anasema alimleta tena huyu mwanaume yule yule kijana, alikuja usiku, anaenda kumfungulia mlango wa nje wa nyuma, anaingia. Mara hii alipoingia, yani kijana anakuwa yani na shauku shauku yani. Akasema vipi? Vipi leo? Au usiniambie leo bwana hujarekebisha mambo. Huyo kijana alimwambia. Akamwambia bado mapema, bado mapema, tulia. Unanielewa? Tulia. Akaniambia Fahima, kaa kitandani, kaa kitandani. Nikakaa. Akaniambia sasa sisi leo tunataka utuone tukiwa hatuko kitandani. Unanielewa? Ninasemaje Fahima? Ninarudia yale maneno anayosema, ndo anavyotaka hivyo. Narudia yale maneno aliyoyasema. Wakawa wamesogea kama vile vile huyu dada Roda anavyofanya. Anatoa ile nguo yake ya kulalia, Anatoa nguo zake zote, anamwambia fanya haraka, fanya haraka, hauna muda mwingi hapa. Yule kijana anavua mavazi yake, wanaanza kushiriki mahusiano na nitazame, yani sitakiwi hata kupeleka jicho pembeni. Ananiambia Faima, Faima, yani kama mtu anakuambia ninakutazama. Yani kwa hiyo yuko hapo na huyo kijana, wameenda huku, wameenda huku, lakini yuko na wewe Faima, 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 wewe Faima. Kwa inabidi nimtazame. Kamaliza yule kijana akamwambia, afu wewe Roda sio bwana, wewe uliniambiaje? Wewe uliniambiaje leo si nikija itakuwa fresh? Akaambia tulia kwanza, anatengeneza mazingira. Sijui anatengeneza mazingira gani. Akaniuliza vipi vipi leo huja enjoy? Huja enjoy? Yaani hivi vitu vyote tunafanya hapa huja enjoy? Yule kijana akasema, hasa unamuulizaje yale maswali, sio mchunguze kama ana enjoy? Eh? Mchunguze kama ana enjoy. Utamwambiaje tu sasa kujibuje? Huyu dada Roda akamwambia, hebu mchunguze wewe uone kama ana enjoy au enjoy. Akaniambia, Faima, tulia hivyo hivyo. Yaani usijiguse wala jicho usipepese. Unanielewa? Nitazame mimi. Usijiguse wala usijipepese hapo. Mnanielewa anachokisema? Nimesemaje? Anataka nirudie ile sentensi, yani nisijiguse wala nisijipepese hapa. Faima anasema basi nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha. Hapa ni nyumbani kwetu. Hapa ni nyumbani kwetu. Huyu dada Roda ni dada aliyekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Amekuja dada mzuri, akinijali, akinipenda sana. Lakini haya ndo ambayo dada Roda ananifanyia. Huyu kijana alikuja akaanza kunipapasa. Mimi bado binti mdogo. Akaanza kunipapasa kwenye kifua changu, akanipapasa. Akaanza kunikisi kwenye shingo yangu. Akaanza kunipapasa. Yani sitakiwi hata, yani nimekwambia naambiwa, yani sitakiwi hata jitikise. Akaniambia umenibania leo bwana. Yani umenibania bwana. Huyu kijana analalamika, yani baada ya kunipapasa, umenibania. Akamwambia usijali, ahadi yangu lazima niitimize. Wewe tulia. Yule mshikaji akamwambia lini sasa? Lini sasa? Mimi nikija sasa hivi, nikija tena yani. Sitaki mambo yako ya Kiswahili Roda. Sitaki mambo yako ya Kiswahili. Roda akacheka akasema na hamu kuona hiyo show, na mimi naingoja kwa hamu. Wewe ingoji. Mimi ndo naingoja. Akamwambia poa. Kwa hiyo akamtoa huyu mtu. Jamani, ni nyumbani kwetu, na huyu kijana anaingia na anatoka. Alipomtoa akarudi akaniambiaje, kumbe unapenda. Eh? Unakaa unajisuga kama upendi, kumbe unapenda. Mimi nikamwambia mimi sitaki. Mimi sitaki. Akaniambia una wasiwasi gani? Unaogopa nini? Usiogope chochote. Unasikia? Usiogope chochote, nitakusaidia. Hujapenda kweli? Uko anacheka. Jamani, hadi najiuliza kwani dada Roda ana kichaa? Yaani kitu afanye yeye afu aniulize mimi nimependa. Sasa mimi nimependa nini hapa? Lakini siwezi kumjibu kwa sababu ameshanijenga kwenye hofu, na nikwambia nikikumbuka yule kuku alivyomlalua, yani nimekuwa na hofu sana. Akainama mvunguni akachukua kile kisu ambacho yani ni kikubwa, yani kikubwa ni kama nusu panga hivi. Akanionyeshia akaniambia, Faima, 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 siku utakaposema nitachinja shingo yako na kiwiliwili chako nitavitenganisha. Akaniambia nikwambie kitu. Nimesemaje? Narudia tena anavyosema. Umesema uniambie kitu. Mimi nataka wewe ufurahi, si ndio? Nataka nikufundishe kila kitu. Unasikia? Kila kitu nakufundisha.
Unajua natakaje? Nataka siku moja mimi nikiwa na wakwangu na wewe uwe na wakwako, afu uone jinsi utakavyofurahia. Au wewe utakuwa unaniangalia mimi alafu na mimi nakuangalia wewe. Unaona? Si itakuwa nzuri. Hasa mimi naambia hapana. Ananiambia unasema? Embo unasema? Ananionyesha hili panga, anakuwa ananiwekea hapa kwenye shingo. Unasema? Yaani kuna muda anavyoniwekea hivi kama nikasikia yani kama kanikwangua hivi kidogo. Jamani. Nikamwambia Daruda nisamee. Unavyosema wewe ni sawa, unavyosema wewe ni sawa. Nimesemaje? Nimesemaje? Hapo ananitolea macho. Yaani ananitolea macho, yani macho makali kabisa. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahima. Fahima binti mdogo anasoma. Baba na mama ni watafutaji wenye kujishughulisha na shughuli mbalimbali. Mara nyingi Fahima, kwa sababu ndugu zake wanakuwa kwa boarding, Fahima hapa anajikuta anabaki yeye pamoja na dada wa kazi. Wadada wengi wamepita kwenye nyumba yao, huyu sasa anaitwa Dada Roda. Karibu kesho tusikilize mengi zaidi. Asante kwa leo kwa kunisikiliza. Yes.
TikTok, Capital E. Habari ulimwenguni.
Shida hii ilikuwa inatuathiri kwa kiasi kikubwa sana, maji ya shida, tunaumwa UTI kila.